Ndio. Ndiyo bana.
Tumefungiwa. Mheshimiwa mbunge, tunalia, mama tusikie.
Diwani wa kata ya Sabasabini Emmanuel Makashi amelazimika kuangua kilio katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani baada ya kutoridhishwa na majibu ya meneja wa wakala wa usambazaji wa maji vijijini RUWASA Mhandisi Maduhu Magiri baada ya mradi wa maji wa Mpunze Sabasabini uliokamilika kwa muda mrefu na kutotoa huduma ya maji. Amesema wananchi wamekuwa wakiuziwa maji ndoo moja kwa shilingi 1000, alafu kuna mradi umekamilika na maji hayatoki.
Mheshimiwa mbunge, kuna miradi mipya ambayo inaanza sasa na inakamilika kama mradi wa Nyankende. Lakini mradi wa Mpunze Sabasabini mpaka leo imekuwa tatizo. Tunaonekana kama sisi sio madiwani. Mheshimiwa mbunge, maji yamekuwa ya mbali. Wananchi wetu sasa hivi wanauziwa ndoo shilingi 1000 ya maji hapa Mpunze.
Hapa tuko kata ya Mpunze, kijiji cha Bulima, lakini niko na madiwani wote, akiwepo diwani wa Sabasabini, diwani wa Mpunze. Wanalalamika, wana changamoto ya mradi wao wa maji. Ni miaka mitatu toka 2019 mradi haujakamilika.
Miaka 10.
Mheshimiwa, madiwani wanasema miradi mingine mipya imekamilika isipokuwa wa Sabasabini na Mpunze. Waheshimiwa wananchi, hapa tuko na injinia wa RUWASA katika wilaya yetu ya Kahama. Wananchi wanakusikiliza. Huo mradi changamoto ni nini?
Mheshimiwa, tunaomba radhi wa wananchi. Ni kweli mradi umekaa muda mrefu. Mradi ulianza vizuri kwa sababu ulianza kwanza mwezi wa 6 2019. Ulianza vizuri, lakini baadaye kama mwezi hivi akaja kafanya ziara waziri wa maji. Sasa alipofanya ziara akawa na wasiwasi na gharama za mradi. Kwanza ikabidi mkandarasi asimamishwe asiendelee na kazi. Sasa kile kitendo ilikaa karibia mwaka mzima. Imekuja kupatikana mwafaka kwenye mwezi wa 2021. No, mwaka 2021 ikapatikana mwafaka kwamba mkandarasi aendelee. Sasa ile kitendo cha kumsimamisha nafikiri kilimvuruga kwenye mambo yake, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa alikuwa ameshanunua. Ikabidi avihamishe. Lakini sasa tuseme tu kwamba sasa hivi tuko hatua nzuri kwa sababu ameshamaliza kulaza bomba. Umeme ameshapeleka kwenye kisima. Kwa hiyo tena kubaki ni tunatakiwa tu apewe control number. Alipie. Kishalipia awashe umeme alafu alete pampu afunge ili aanze kufanya majaribio.
Sawa.
Na mara mwisho nimewasiliana naye Jumanne akaniahidi wiki hii atakuja. Kwa hiyo baadaye nafikiri tukimaliza nataka ni check naye nijue anakuja lini, nijue siku rasmi anakuja kuja kuendelea kumalizia.
Kwa hiyo umeme tayari uko hapo. Umeme umeshapelekwa au hujawashwa?
Uko pale bado kuwashwa. Natakiwa kwa sababu tuliambiwa tu sisi kama wenye mradi tusajili mradi, alafu tutafute mtu atuchoree mchoro, alafu watutengenezee control number ili tumpe alipie.
Tayari mchoro ushakamilika.
Mchoro ushakamilika, ndio nasubiri tu nani kupata message ya control number.
Control number inatoka wapi?
TANESCO.
Ambao unaweza changamoto ni nini haitoki control number?
Sijajua kwa sababu jana yule fundi alikuja akawa anadai kuna gharama za kuna nini, nikampa nimempa 50,000 ili akaniambia nisubiri tu nitapata message.
Sawa. Kwa hiyo ni waahidi wananchi kuanzia lini mtaenda pale na mkandarasi na control number? Nikitoka hapa mimi nitawasiliana na mtu wa TANESCO
Kwa hiyo nafikiri kama atakutoka leo wiki ijayo atakuwepo site.
wiki ijayo.
Kuanzia Jumatatu.
Kwa hiyo niwaambie madiwani wa Mpunze na Sabasabini, wawaambie wananchi wiki ijayo atakuwepo site kwa ajili ya kuanza kazi.
Ndio.
Nakushukuru sana Madu. Nakushukuru sana Madu.
Injinia anakudanganya Mheshimiwa mbunge. Niombe sasa Mheshimiwa mbunge, baada ya kumaliza kikao chako hapa, tuambatane wote twende kwenye mradi. Mkandarasi ameshafanya karibia 85% ya mradi, hajalipwa hata 100 mradi wa Sabasabini. Mheshimiwa mbunge wetu, Dokta, tunakuomba sana, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio kimbilio la wanyonge, na Mungu alituletea wewe. Leo tunateseka. Mheshimiwa mbunge, huyu ni muongo. Kama anatoa mradi autoe, mbona tuzoee? Mimi na mwenzangu tunateseka sana.
Sawa, sawa.
Tunateseka sana na mheshimiwa wangu Msafiri. Leo wananchi hapa hawatuelewi. Leo wanadanganya nini? Miezi Tumefungiwa nguzo. Sisi mbona nguzo tumefungiwa? Mheshimiwa mbunge, tunalia. Mama tusikie.